Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yupo Maganga. Tunazungumza na shabiki wa Simba Mandala ambaye wakati huu niko naye hapa, ana furaha kweli kweli. Hii ni baada ya wapinzani wake jana Young Africans kupoteza magoli 2-0 mbele ya kikosi cha MC Alger. Lakini nikukumbushe tu mnyama Simba leo atakuwa mawindoni kujitafuta kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Constantine. Nataka tuzungumze na Mandala tumsikie anazungumza nini. Bwana, mambo vipi?
Ah, safi safi safi.
Uzima upo?
Uzima upo Mpenja TV.
Kameramani anasema kaa vizuri, angalia kamera au unaogopa?
Na furaha.
Ah bwana.
Huu mwezi wa furaha kwangu. Ujue kuna kitu mkijue jamani. Mimi furaha yangu kubwa duniani nikiona Yanga ikiwa inapoteza. Yaani ndo furaha yangu kwenye moyo wangu.
Yaani ndo unachofurahi.
Sio ninachofurahi, ndo starehe yangu. Yaani mimi starehe yangu kubwa anguko la Yanga.
Ndo starehe yako.
Ndio starehe yangu. Kuna watu wana starehe wanakunywa pombe, wengine wanawake. Yaani mimi uniweke hapa mwanamke, hapa Yanga afungwe, nachagua Yanga afungwe.
Ah bwana.
Yaani ni kweli.
Kwa wewe ni starehe yako hiyo.
Yaani starehe yangu, yaani mimi nina burudani. Yaani mpaka sasa hivi nina furaha katika moyo wangu.
Wamefungwa tena bwana.
Kwanza Yanga tuweke sawa kitu watu wakielewe jamani. Kuna kitu watu wanajisaulisha. Yanga amefungwa jana magoli mawili na matobo mawili. Magoli matobo kanzu moja moja, kanzu moja ya Diarra.
Mawili, mawili, mbili, moja.
Goli mbili, rekodi imeandikwa. Hii ni historia.
Na nani?
Yaani historia imeandikwa.
Tobo mbona Shabalala kapigwa sana tobo?
Wewe tobo inakuwa moja. Hii historia imeandikwa. Goli mbili, matobo mawili, kanzu moja. Uwezi ukamweka chungu kimoja Kamara na nani umweke eti Diarra na Spiderman.
Ah bwana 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 bwana.
Kuna utofauti wa kipa, nisikilize, kuna utofauti wa kipa na Spiderman.
Mandala unasema nini bwana?
Unajua mimi napenda sana kutumia utaalamu. Mimi napenda kutumia nini? Utaalamu.
Elimu.
Elimu, yani nielimishe. Wana Yanga, tunapoongelea Yanga kikosi chao kimeshuka, hatumaanishi kwamba wachezaji wote wameshuka. Ila kinachowakuta Yanga, wachezaji muhimu wameshuka. Na tena sio kushuka tu, wameporomoka. Kuna kushuka na kuporomoka, vitu viwili tofauti. Wachezaji muhimu wa Yanga wameporomoka, naanza kukuhesabia. Pacome shughuli hakuna. Aziz Ki msiba. Yao Kouassi wenyewe tunasema matanga jioni. Ah, tunarudi huku kwenye mabeki. Baka ndio vile unavyomuona ikipigwa ndefu anatamba. Nilikwambia mimi juzi. Juzi nilisema jamani. Nilisema mimi juzi. Yanga kutaka uifunge una squeeze. Alafu unaipiga nini? Transmitter pass. Umeona kilichotokea jana? Baka anaogelea tu hivi. Mtu anachekechwa juu, Duke Abuya tobo. Hajakaa vizuri, Mudathiri tobo. Jamani, mkubali msikubali, kikosi chenu kimeshuka. Hii kauli napenda kuirudia tu, naonaga masiara. Ujue kuna muda tuongelee mpira, hata wewe Sospita wewe ni mtu wa mpira. Unaangalia So nani?
Sostenes bwana, Sostenes. Sostenes.
Sostenes.
Eh?
Sostenes.
Ah bwana bwana. Mbona kama haikai hivi? Eh?
Tennis. Kitaalamu. Watu tuongelee kitaalamu.
Sostenes mbona? Kitaalamu mbona Sostenes kama haikai hivi?
Tuliongelee kitaalamu jina lako. Ah, nataka tuliongelee kitaalamu. Inaitwa Sostenes kitaalamu sasa hapo. Hapo hatutumii nguvu kubwa. Sikiliza. Nyinyi wenyewe watu wa michezo, watu wa mipira, mnafuatilia mipira. Alafu mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anauona. Kwa hiyo waache siasa kudanganya umma. Ukweli uliokuwepo, Yanga ni mbovu. Sio Yanga imeshuka kiwango, Yanga ni mbovu kuanzia uongozi, kuanzia kikosi. Niulize ubovu wa uongozi upo wapi? Wewe niulize ubovu wao upo wapi?
Bovu wao kwa.
Haya, kiswali zuri. Unaweza kumuuliza kiongozi wa Yanga kwa nini ulimwacha Gamondi? Akakupa jibu sahihi.
Walifungwa.
Kufungwa na mfukuze kocha. Basi wamfukuze huyu.
Sasa huyu kaanza
Wapeleke mabegi pale. Haya, wapeleke mabegi pale kwa Nyerere, wapeleke mabegi.
wapi?
Sikafungwa mechi mbili.
Wanaenda robo finali hao bwana.
Sikafungwa robo finali.
Hao wanaenda robo finali.
Nisikilize, ili kundi Yanga kipata pointi moja kajitahidi. Ili kundi.
Ah bwana bwana, wanaenda robo finali.
Ya wewe nisikilize wewe, acha kuongea, nisikilize mimi, tunaojua mipira, wewe mpira hujui.
Wanaenda robo finali.
Nisikilize mimi. Tukipiga statistical data mathematical football, Yanga hayumo.
Wanaenda robo finali.
Kitaalamu sasa hapo.
Wanampiga Mazembe nje ndani, wanamfunga MC Alger hapa.
Acha siasa, tuongelee utaalamu.
Sasa huu si ndo mpira?
Ukipiga statistical data mathematical football, Yanga hayumo.
Kwa Yanga imeisha.
Yaani kitaalamu ukitumia. Ila ukileta siasa utasema ataenda kule atafunga, ataenda kule atafunga, atakuja hapo ukileta siasa. Ila ukitumia mathematical football statistical data, Yanga hayumo kwenye makundi.
Shughuli yake imeisha hapo.
Ukitumia lakini mifumo. Ila kama utaleta siasa, sio ataenda Mazembe atashinda, sio ataenda huku Arabuni atashinda, atakuja hapo atashinda sawa. Lakini tukitumia statistical data of football, Yanga hayumo kwa sababu anatoka ugenini kupigwa, anarudi wapi tena ugenini kufanya nini? Kupigwa. Unanisikiza vizuri? Source, look at me.
Ndio.
Look at me.
You.
Katoka ugenini, kapigwa, anaondoka na msiba wake, anakusafirisha, anaenda kuzikia wapi? Kongo. Mama yangu rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Suluhu Hassan. Naomba usikilize ombi lako la kijana wako mimi. Hili ombi naliomba jamani. Yanga tusiwape tena milioni 5 akifunga goli, kwa sababu hata wakishinda haina umuhimu. Sasa haya sawa, Yanga kafunga goli, wamepigwa 3 kashinda 1, milioni 5 na hapa nini? So wanaitia hasara tu nchi.
Wanapamba bado wana mechi 4 kwenye kundi.
Wameitia aibu nchi, wamemtia aibu Mama Samia, wamemtia aibu Rais Karia, wamefungwa nyumbani, wamefungwa ugenini. Alafu hata wakishinda goli wape milioni 5. Waongezeni Simba milioni 5 achukue milioni 10.
Leo naye ana shughuli pale mnyama.
Simba haina shughuli. Kwani nimekusikia ulivyoanza tu unasema Yanga Simba inakujitafuta. Simba haijitafuti. Narudia hii kauli kila siku mimi narudia hii kauli. Sisi tuna technique of champion, CAF champion. Technique. You understand the technique?
Mnazo.
Nisikilize tekniki zetu sisi. Tunatumia tekniki. Mechi za juzi tulizocheza hapa kwa Mkapa, unazikumbuka zile mechi mbili? Simba na Yanga tumecheza mechi, Yanga kacheza, Simba kacheza, lakini Yanga ndio alicheza mpira mkubwa kuliko Simba. Lakini Simba kapata pointi 3, Yanga kapata pointi 0. Ndio technique hizo tunazokuambia. Yanga kapiga mpira mkubwa kuliko Simba kwa Mkapa. Simba kacheza mpira mbovu kuliko Yanga, lakini Simba kapata pointi 3, Yanga kapata pointi 0. Hizo ndio technique.
Yule ndo mnyama.
Sio mnyama, technique of football au technique of CAF Champions au CAF ili kombe la shirikisho. Unatakiwa utumie technique. Muhimu pointi 3. Je, inategemea unapataje hizo pointi 3? Pointi 3 ndio kwa mfumo huo, si ndio? Kwa hiyo kuna muda lazima tukubali. Jamani, narudi upande wenu wana Yanga. Epukeni kutumika. Waepuke kufanya nini? Kutumika. Tukubali ukweli. Muda unaongea na wakati unaongea. Yanga ni mbovu bwana Sospita. Hiyo ni ukweli kabisa. Nakosea jina lako kwa sababu wewe naye anahisi kama una chembe chembe.
Sostenes wewe vipi?
Ah, wewe una chembe chembe bwana, mimi naona kabisa.
Hebu sema Sostenes bwana.
Umepoa?
Hebu sema Sostenes.
Ah, umepoa.
Sema Sostenes.
Ah, Sostenes, wewe umepoa na chembe chembe. Ndio nyinyi wote bwana tunajua nyinyi.
Hamna bwana. Bwana.
Sasa hivi mnaanza tu alhamdulillah, alhamdulillah.
Wewe unasemaje bwana?
Mimi nakwambia ukweli. Sostenes. Kwa hii Yanga ninavyoiona mimi, kwa utaalamu wangu mimi wa kufuatilia mpira na kwenda kusomea ukocha kila kitu, ninavyoiona hii Yanga, Yanga sioni hata ligi kuu kushika nafasi ya 4.
Bwana.
Nafasi ya 4 mimi sioni Yanga.
Bwana, mimi nitamwambia Maganga tumalize interview sasa.
Asisiki nikuulize swali. Haya, Yanga kwanza hajazoea kucheza muda wa UEFA. Muda wa UEFA unaujua?
Ndio UEFA.
Unaujua?
Saa 4.
Ndio jana muda wa UEFA. Yanga hajazoea, unachezesha. Asisiki saa 4 kazoea hapo kitambaa cheupe kwenda kumchezesha mpira. Atacheza mpira. Aache kwanza shisha acheze mpira.
Bwana.
Yaani jamani, Chama maskini ya Mungu. Mo samani Mo. Ombi Chama mimi kanipigia simu jana anaomba arudi nyumbani. Tumsameni Chama arudi tu nyumbani. Chama anasikitika. Chama jana anakuja na watu 10 hadi kwenye box anachekecha anafinya, lengo lake atoe assist, anajua kuna Mikisoni, kumbe kuna Dube. Chama hujamwona jana Chama? Kafinya kafinya kafinya, bonge assist, anaingia kwenye chaka anaingia katikati, Dube. Chama anasikitika, anashika kiuno hivi anasikitika Chama. Baba Chama, Chama hajazoea vile, Chama hizi ndio mechi zake. We, nakukumbusha mechi moja. Nakukumbusha kuna mechi nakukumbusha mdogo wangu. Hiyo Simba na AS Vita.
Mnyama wa moto.
Simba na Vita.
Mionzi manaruka.
Ubao unasoma 1-1 dakika 89. Sare yote mnatoka, ukishinda mmoja unaenda. Mwamba Lusaka alikuja na watu 10. Na kukumbusha mechi nyingine. Simba na Nkana Mpenja hapo kwenye kipaza hapo.
Mwamba Lusaka anakuja. Chama anafunga goli gani? Ah, ni maajabu.
Macho yako yanaona kama mimi.
Macho yako yanaona kama mimi. Macho yako yanaona wewe, hiyo Simba.
Simba yeye makundi.
Mpaka Mpenja akamwambia Simba, kumbe maskini ya Mungu ana raha. Yaani Mpenja akitangaza Simba furaha. Unajua kwani sasa hivi Mpenja atangaze mechi za Simba? Tuache tu bengine.
Hebu tumalize.
Tuache tu hao bwana.
Leo mnashinda au pagumu?
Bwana sikiliza Mo.
Simba anashinda pagumu leo.
Simba leo anashinda. Leo Simba anashinda.
Bwana.
Simba anashinda.
Bwana, usiseme hivyo bwana.
Simba anashinda. Jamani naomba. Naomba hii mechi ya leo, hii mechi ya leo. Mechi ya leo hii. Narudia tena hii mechi ya leo hii. Sisi hatuendi kutafuta sare wala hatuendi kufungwa. Mechi tunaenda kushinda. Unaelewa neno kushinda? Tunataka matokeo mechi ya leo kilazima. Yaani kilazima lazima. Yaani kundi tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi wakubwa kwenye mpira. Tunataka kila mechi tushinde.
Bwana, shukrani sana.
Nyumbani ugenini, nyumbani ugenini, nyumbani ugenini, nyumbani ugenini mpaka tunamaliza kundi.
Shukrani sana. Shukrani.
Nakubali mwanangu Sosi.